Karibu. Ndugu, karibu. Upo huru wa kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Yesu a bien.
Ya, kwa majina mimi naitwa Mpenzi Yohana, ndiyo jina la baba na mama. Sefania ni jina langu pia, kwa sababu jina langu ni jina la babu yangu, so niliamua kuchukua majina yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ya, na vile vile siko peke yangu, niko pamoja na mwenzangu, maana yake mke wangu. Kifupi tu ningeomba tu naye aweze kukaribia tu hapa mbele.
Mke wake yuko wapi? Mbona hafiki? Mke machi. Mbona acha mtoto? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Yeah. So nisivute sana na nisiseme mengi sana. Kama mnavyotuona tuko mbele ya kanisa, mbele ya wana wa Mungu. Nafikiria kuwa haikosi miezi, karibuni miezi misita hivi, miezi inaenda miezi misita, miezi mitano, miezi misaba huko nyuma, ila ninachokumbuka tu ilikuwa ni mwezi wa 9, wiki za kwanza kwanza za mwaka 2023, ndio kipindi ambacho mimi na mwenzangu tuliweza kusimamishwa huduma zetu kama vile Wakristo na kama vile walioamini Kristo. Na hiyo ilitokana na kitendo tulichokitenda cha kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Na kwa kuwa tulisimamishwa kanisani, hatukusimamishwa barabarani, hatukusimamishwa michochoroni, na ndiyo maana imekuwa vyema tena na imempendeza Mungu kwa siku ya leo tena tumekuja mbele za wana wa Mungu kama jinsi ilivyotangazwa mwaka jana kuwa Sefania pamoja na Aisha wamesimamishwa huduma zao kwa kosa walioitenda, na ndiyo tena tumekuja mbele zenu kuomba huruma yenu, ndugu zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu na wadogo zetu. Tuko mbele zenu kuomba radhi kwa kosa tuliyoitenda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu a bien.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi ya kusema, ila tu ningependa kusema kama jinsi mwenzangu alivyotangulia kusema kwamba tunakuja hapa kama vile sisi watoto tulikoseaga na tunakuja kuomba msamaha, mtusamehe kama vile kanisa na kama vile baba zetu, mama zetu na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sema haleluya.
Umesikia ombi la wenzetu? Wamesema nini? Wameomba msamaha kwangu, kwa Ngalula, kwa kanisa mzima, eh? Sasa kanisa mzima mmesemaje? Wengine hawajajibu. Hebu wale wanaopenda wasamehe wapandishe vidole kwani waone. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo tumekubali kuwasamehe. Bwana, kanisa limekubali kukusamehe.
Nina swali kidogo. Wanasema tuwasamehe, mtarudia hilo kosa tena? Wajibu. Mtarudia?
Na nilikuwa niwaulize hivyo hivyo. Nilikuwa niwaambie hivyo hivyo. Kwa bahati nzuri umetanguliza. Bwana apewe sifa sana. Bwana atukuzwe sana. Nyinyi mmesema mwasamehe, lakini bado vidole ni vingi, labda mna dugudugu. Aya, na wewe simama.
Mwanamba njibwe.
Amen.
Na kizani kwamba eno yatumia ababuchwa ili tu angine nilo chanibo bale shesheshe mwingine imani, lakini akizani kwamba ule bange bashibile balo osimanya ose balutumia na ete mabo bazungumzo mose tabataja ose ile balotumia benalo wengine batendo mbakalwa bange bala bashikilile bamanye ose ile balo eta.
Bwana apewe sifa sana. Bwana atukuzwe. Na ni kweli mtu akikiri kosa anatakiwa akiri kabisa kuanzia kwenye mizizi, si ni kweli? Ili mizizi itakapopata tena maotea vizuri, inaanza kuchipua tena nchi nzuri. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo ndugu yangu, usione kwamba tumekusumbua. Hilo ambalo limekutuma leo uje uombe msamaha. Kuna watu wamezeeka kwa makanisa, wanafanya makosa, hawajaja kuomba msamaha, lakini Mungu amekutuma uje uombe msamaha. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kukiri kosa zako mbele ya kanisa si dhambi, si kosa, ni kujitakasa, kuwa safi safi kweli kweli, kama sisi tulivyokwenda kufundishwa. Sema haleluya. Kwa hiyo usiache mazaka mazaka kwenye maongezi, ongea na kanisa lipate kuamua moja kwa moja, lakini shaamua.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Si vibaya, vyote ni vya Kristo. Mtume Paulo akasema kuwa sionei dhambi yangu aibu.
Aibu ndio.
Ya kosa tuliyoitenda au dhambi tuliyoitenda ni kubebeshana mimba